Si mimi najua Titus nafanya shughuli na mtu mmoja. Walikuja wote watatu.
Eh?
Akaniambia mimi nataka tuende threesome, na tukienda hiyo threesome tunakupea 10K.
Ui. Ui.
At first nilikuwa shocked. Juu unapata mtu Titus huwa anakuambia kukule mbele, mwingine anakuambia kukule nyuma. So una imagine ukiwekwa hizo vitu mbili at the same time. Wa kwanza alikuja akanitoa nguo, akaniambia nimnyonye. Titus mimi kitu sijaifanya. Nikaitikia. Hao wengine, mwingine ananilamba huku chini na mwingine ananiweka kidole huku nyuma. Sasa wote wako on the same time, kila mtu anataka kushikashike.
Na wote wametoa nguo.
Wote wametoa nguo. Juu nilikuwa nimekata, walinirarua hizo nguo, dress nilikuwa nimevaa wakakata mara mbili.
Ni aje mama?
Poa sana.
Uko freshi?
Niko poa.
Karibu sana ndani ya Tales by Titus 254 na jifeel uko nyumbani.
Asante.
Hapa tunapenda mademu wote, okay? Kitu ya kwanza unakaa vizuri. Do you know that?
Asante.
You look beautiful without makeup. Na venye umeweka hiyo ndio mnaitanga kiwinya.
Ah ah.
Hiyo inaitwa?
Hii nimeshonelewa tu.
But you have your nywele yako nzuri uko nayo.
Eh.
I can see you have kaalama hapa hapa kwa kichwa na kingine hapa. Nini ilifanyika?
So hii alama hata si ya kitambo, ni ya juzi juzi tu. Ile tu nimeenda kutafutia mtoto, tukapatana na mtu, tukaagree vizuri vizuri tuende na yeye. So after tumeenda, akabook room. Yaani alinifanyia vitu zingine hata sikuamini, nikashindwa nini nilikuwa naendea.
Oh yeah. It's okay. It's okay. You'll be telling us. Eh? Karibu sana kwa stori zetu. Jifeel nyumbani. How old are you saizi?
I'm 20 years.
Are you a mother?
Yeah.
Of how many?
One kid.
One kid.
Yeah.
Miaka ngapi?
Ako na miaka 4, nafikisha 5 this year December 19.
Hey, ulimzaa ukiwa na miaka ngapi?
15 years.
We. Unajivunia kuwa mama? Do you celebrate being a mother?
Yeah, I'm happy.
You are happy?
Yeah.
Unapenda mtoto wako?
Kabisa.
Okay. I'm sure kuna story behind this why ulipata mtoto at that age, eh?
Yeah. Yeah.
So karibu sana. Mimi kwa majina kamili najulikana kama Titus Lusega.
Yeah.
Nataka kwa mtu ambaye anakutazama kwa sasa uweze kutueleza majina kamili ni nani, umezaliwa wapi, ukalelewa wapi na safari ya maisha ilianzia wapi mama? Karibu.
Mi majina naitwa Charity Wacu Wairimu. Nimezaliwa Koch, nimelelewa Koch. Life ijakuwa rahisi. Juu mi nimegrow na mom. So after nimegrow, like after nimefikisha 9 years ndo nilianza kuambiwa na watu niache kuringa na mamangu, si mamangu. So ikafika mahali hiyo kitu ikakuwa imeniingia sana juu hata ukienda shule watu wanakutukana. So ikafika mahali nikakalisha mamangu chini nikamwambia watu hawezi kuwa wananiambia hivi na hakuna kitu behind. Niambie tu kweli nikae nikijua hata mtu ananiambia najua tu ni ukweli. Akanikalisha chini akaniambia ni ukweli, wewe si mtoto wangu, mimi nilikuokota ukiwa umetupwa kwa mto. It was on a rainy season. Nilikupata umetupwa tu kwa bag, hata sikuwa nimekatwa kitovu. Akanichukua akakaa na mimi akanilea. Juu yeye for her alizanga mtoto akadedi, akafanywa CS ikakuwa hizi za tena. Akanichukua akaniita jina ya kwao. Akanipeleka shule.
Kukusomesha maybe pole for that kwanza, but it is okay, okay?
Yeah.
Maybe kukusomesha pale nyumbani maisha ilikuwaje ukigrow by the time ukuja kujifahamu, life ilikuwaje?
Life ilikuwa hard, unapata mara mingi hata siendi shule. Sina mtu wa kunitayarisha, sina mtu wa kunipikia, bado mimi ni mdogo. Sina mtu hata wa kunifulia nguo. Yaani shule hata ni Mungu tu alifanya nikafika hiyo class 8.
So ni kwa nini ulifika class 8 mambo ikakuwa ngumu?
So after nimefanya class 8, mama angepata hiyo ndio ya kunipeleka shule, alafu plus hakuwa ananishughulikia sana. Sasa nikaona kuliko tena kuhangaika na masomo na sina mtu wa kunishughulikia, acha tu ifike penye Mungu amesema.
Ukaacha.
Eh.
So wakati huu mother alikuwa mtu aina gani? Because sasa ulikuwa umeshamchukulia kama mamako, alikuwa anakutreat aje that time?
Hiyo time Sasa ndo nikuje kunotice venye alijua sasa nimejua ukweli, akaanza kunitreat vibaya. Anaenda anakunywa, anishughulikii, kazi ni kuleta wanaume kwa nyumba. Akileta wanaume wengine, wengine wanajaribu kunifanyia vitu mbaya, nikimwambia ananiambia niachane na mabwana zake. So life ilikuwa too hard.
So alianza kukuintroduce kwa wanaume kama ungali mdogo.
Eh, nikiwa 12 years.
We. Maybe kwa mtu ambaye anakutazama saa hizi, mwanaume wako wa kwanza kwenda na yeye maybe ile ambayo tunaita kwamba kubreak virginity. Ulibreak virginity yako na mtu ambaye ulikuwa unapenda ama ni mtu ambaye hukuwa unapenda?
Mwenye alini break virginity si mtu nilikuwa napenda. It's one of those men mamangu akakuja na yeye. Sasa ile mamangu ametoka kidogo, sasa ashamleta home, ashamkaribisha, yani akuwe free. Mwanaume mwenyewe ndo alinitoa virginity, akanichukulia kisu na akaniambia nisijaribu kuambia mamangu. Sasa nikavumilia juu hata ningeambia mamangu angeniamini.
Alikugeuzia mtu ambaye utaenda kuita kama your dad.
Eh, yeah.
So alikuwa amemleta kama ule mwenye mna mtu mama anakuleta na kuambia, huyu ni uncle, huyu ni kitu kama hiyo. Alikuintroduce kwake hivyo?
Sasa alikuwa anakuja, akikuja na mtu ananiambia tu nimuite baba. Mi sasa ni ile respect namuita tu baba. Sasa that time mamangu akatoka kidogo kwenda kwa duka tukabaki naye. Mi nasema tu yes ni baba yangu, hakuna kitu anaweza nifanyia. Ile kidogo mamangu alienda akakaa mtu akanigeuzia, akanirape, akachukua kisu akanishikia, akaniambia nisijaribu kuambia mamangu kitu na nikimwambia ataniua.
How are you feeling wakati huo? Niko sure ulikuwa unajielewa, si ndio?
Yeah.
Ulifeel aje alipokufanyia kitu kama hiyo and yet amekushikia mpaka kisu akakwambia usijaribu kuambia mtu?
Nilifeel guilty, nikasikia vibaya, nikasikia nimejichukia. Yaani nikajiuliza nilifika class 8 Mungu na hata sijaenda mbali ndio hizi mashida zimeanza kunishika. Sasa hapo ndo alinirape, after kunirape. Yaani hadi nikafika mahali nikaona ni kaa naweza jiua, nikameza dawa, nikapelekwa hosi. Yaani imekuwa tu ngumu.
Wow. It's okay. Now, so unakuja kupata aje mtoto wako? Size you said you are 20.
Yeah.
Mtoto wako ulipata at around 15, eh?
Yes.
Wacha kabla tufike hapa 15. Maisha ya pale sasa, mama analeta wanaume tofauti tofauti. Ulikuwa unaona aje ukiona mwanaume mwingine? Ulikuwa una feel aje ukiona ameleta mwingine na unakumbuka ule mwingine alikufanyia kitu,
Like nilikuwa naogopa, so hata alikuwa analeta mtu akiniambia nimuite dad, I'm not sick, si concentrate. Akikuja naye kwa nyumba mi natoka na waacha, nitarudi ile masaa atatoka atakaa ni saa ngapi, nitakaa nje hadi hiyo masaa.
hata kama ni usiku?
Yeah, 'cause I was afraid, nilikuwa naona huyu atanifanyia tu kenye ule mwingine alinifanyia. Na hata akinifanyia nikitaka kuongea mwenye nikiambia hata mama hakuna kitu ataniamini, atasema ni kumharibia namharibia. Yeah.
We, pole for that, eh? Now, turudi hapa 15, at age of 15 years ilikuwaje ukakuja kupata mtoto?
So after huo amenirape, nikiendanga nikaambianga beshte yangu fulani, kuna beshte yangu alikuwa mtrue. Nikamwambia mi sitaki kupata ball sahii, mi ni mdogo na as long as huo chali ashani break virginity najua ashanipea nini, ashanipea mimba. Wewe nionyeshe venye naweza meza kitu ya kunizuia. Akaenda akanipeleka mahali nikapewa dawa, nikapewa pia dawa za kunishikilia nisipate hizo infections. So tukaendelea hivyo, tukaendelea hivyo, nikapatananga na chali. Chali yani kakanika tumependana, akaniambia tukae na yeye na tukaanza life. Ile tu unaona acha tu utokee mokoro juu ya vitu wanakufanyia, yani uone kaa huyu chali mkishikana naye life yako itakuwa better. Tukashikana na yeye, tukakaa na yeye, alikuwa dingo.
Chali alikuwa dingo?
Yeah.
Maybe maisha ya dingo, ulijuaje chali ni dingo na mbona ukampenda?
Sasa nikijuana naye sikuwa najua anafanya kazi mbaya. So after tumekaa naye anakuja anaeka visu kwa nyumba, anakuja na masimu nashindwa ametoa wapi. Yaani kwa nyumba usiku hata halali kwa nyumba anakuja asubuhi.
No. Na ukimuuliza?
Kimuuliza ananiambia tu ametoka kazi, hivyo ndio alikuwa hakuwa ananiambia more than that, lakini juu mimi ni mjanja nikajua tu shughuli anafanya. Yeah.
Kwako ulikuwa una feel aje ukiona amekuja amebeba visu na masimu na maybe na vitu zingine za wizi? Ulikuwa una feel maisha yako ilikuwa secured ama ulikuwa una feel aje?
Yaani nilikuwa naogopa naona huyu msee anaweza hata nidunga niue ama nifanyie tu kitu mbaya.
Yeye mwenyewe ulikuwa unajaribu kumuuliza, babe, ai, what's happening? Ulikuwa unajaribu kumuuliza, Hii ni life gani tunaishi?
Yaani nilikuwa namuuliza lakini ananiambia mi nataka kuconcentrate na kenye anafanya, mi niko hapo tukae naye vizuri. Hakuna kitu alikuwa ananinyima. Sasa alikuwa ananiuliza unataka kujua kenye nafanya ama unataka kukaa maisha yenye nakuweka. So nikiangalia ile life background nimetoka naona tu yenyewe hapa iko sawa.
We. Okay. Sawa. So huyu ndio alikuja akakupea mimba ama ilikuwaje? How long did you mlikaa na huyu chali for how long?
Hatukukaa naye sana juu after saa nimetoka home tukakaa kidogo, ka insist nimzalie. Sikuwa na option. Nikapata ball yake. After tumekaa kaa ball ina grow, ball ina grow. Akadedi. Hata kama sijazaa bado.
What happened? Hebu tuambie ilikuwaje ndio akadedi?
Mi hata siwezi kuambia alifanya nguo nini, mi nilipigia nguo tu simu nikamwambia kujia tu mtu wako mahali fulani kama amepigwa mob.
Na ukampata ako hapo, mwili ilikuwa ingali iko hapo.
Eh, iko imebebwa.
Kwako wakati alipass ulikuwa una feel aje? Ulijihisiaje kuona kwamba mtu mwenye maybe ulikuwa umependa na unafikiria kwamba umzalie, umebeba ujauzito wake, at the same time ndio huyu amefanyiwa mob justice. Ulikuwa unafikiria?
Sasa hapo ndo niliona life imenigeukia Titus, niko na mimba, ndo mamangu, nyumba ameniachia, sina kazi ati naeza lipa. Yaani nikakuwa depressed hadi nikafikiria nitoe mimba lakini nikasema hapana. Hii ni kiumbe Mungu amenipea na hii ndo inaweza kuwa baraka yangu. Yeah.
So ulimzika na life ikaanzia wapi?
So after nimemzika ilibidi tu nimechukua vitu nikarudi tu kwa mamangu. Juu sikuwa na option nyingine, siwezi sema nijikalishe, sina kazi ya kulipa nyumba. Sasa ikabidi tu nikae na mokoro. Mokoro kukaa naye ananitukana, sijui nimeenda nimepata mimba, sijui nini nini. Ikabidi tu navumilia, yeye akikuja na watu wake mi natoka. Ile masaa atatoka ndo nitarudi kwa nyumba.
Na sasa uko na mimba still.
Eh, sasa hiyo bado niko na ball sijazaa.
Unalala mpaka nje sometimes.
Eh, juu nilikuwa naingia tu kwa nyumba naona nikiona picha ya mwanaume mwenye mamangu amekuja naye naona ile picha ule msee venye alinifanyia. Yaani na feel guilty kabisa.
So time yako ya kukuja kuzaa nani alikusaidia na ilikuwaje?
Mi time yangu ya kuzaa Titus ilikuwa hard. Juu hata mi clinic sikuendanga. Venye unaendanga clinic ya ukiwa na ball.
Okay.
Mi sikuwahi enda.
Why?
Hivyo tu. Yaani unaona tena ukienda ita cost. Yaani niliamua tu hiyo pesa ya clinic ni save, ndo ikifika ni time ya kuzaa nikuwe na kitu ya kujisaidia nayo.
Time yako ya kujifungua nani alikusaidia?
Nilisaidiwa tu na kuna beshte yangu sasa huko kwenye alinipelekanga nikapewa madawa. Walikuwa wanasaidianga madem oya amepata ball akiwa underage. Sasa ile siku nilishikwa na uchungu mamangu hakuwa. Akapigiwa simu, akasema mimba si yake, mwenye alinizalisha anishughulikie. Mimi nikapigia huyo beshte yangu nikamwambia naumwa na niko kwa nyumba niko peke yangu. Akapigia watu wakakuja na ambulance wakanikujia Titus. Mimi hata nikienda kuzaa siku hata na nguo hata moja ya mtoto. Nilibaiwa hiyo siku. Kwenda kuzaa wakanishughulikia, sikulipanga kitu. After saa nimezaa nikakaa hosi siku 2 nikatoka. Nilizaa normal. Nikatoka. Nikarudi home. Sasa ile tena nimeenda home mkoro wangu akaanza mbaya mbaya. Nikaona tena analeta wanaume different types, ataniletea atanigonjesha hata mtoto na bado mtoto ni mdogo. Sasa mimi nika move in kwa huyo beshte yangu tukakaa kaa na yeye.
Huyu beshte yako alikuwa demu?
Eh. Alikuwa na job, sasa alikuwa ananisaidia tukakaa kaa na yeye. Kafika mahali pia akaona nikaa namchokesha juu ni yeye anashughulikia, ni yeye analipa nyumba, ni yeye anabei hata mtoto wangu chakula.
Kama unampea mzigo. Maybe kabla uingie huko kwa beshte yako, mam, mi nafikiria kwamba mzazi kama anakupenda na kama kweli alikuchukua hata kama wewe si wake, nafikiria kwamba inatakana akupende na apende mtoto wake, manake umemletea baraka ingine. Sasa mmekuwa kama wawili kwake. Yeye reaction yake ilikuwaje wakati ulipata mtoi?
Alikuwa tu different. Si ati venye mzazi unaweza pata mtoto Titus akufurahie. Na venye nilizaa sikuita mtoto wangu jina mwenye alinizalisha juu ashadedi, nilimuita huyu mama yangu.
Aha, ulimuita jina ya mama.
Eh, nikamuita jina ya mama.
Kule hukuwahi remember kule ile jina ya mtu mwenye mlikuwa naye?
Sasa niliona Titus hata nikimuita huko si ati familia itanisaidia. Nikaona acha tu niite huyu mamangu mwenye anajua. Hata Titus ilifika mahali hadi na regret.
Nauliza mbona aliniokota, angeacha tu nikufie kwa hiyo maji.
No, no, no. God has a very good reason why today you are living, okay? And why today you are here giving us your story, okay? Maisha yako inaenda kubadilika, hata kama sio leo, hata kama sio kesho.
Amen.
God atakukumbuka. Alright?
Yeah.
Okay, so wakati ambao uko kwa beshte yako, unaona pia ni kama mzigo unamwekea. Ulikaa kwa beshte yako for how long? Kumbuka kwamba ungali mchanga, mtoto angali mchanga, unahitaji ile inaitwangwa aje, ile kupikiwa ndio uweze kurudisha mwili. Ulikaa kwa beshte yako for how long?
Kwa beshte yangu nilikaa for 2 months. Akaniangalia for one month. Saa venye nilirudisha nguvu pia mimi nikakuwa nafanya tu vibarua, kufua nguo. Nenda unaoshea wa mama wachanga wanakuambia uoshe glasi, wanakupea hata kaa ni 100. Naona yenyewe hiyo iko na diaper na iko na unga, kuna mahali pia mimi nitasaidia.
You told me the other day kwamba kabla tufanye story, you told me ulianza kukunywa pombe ukiwa mdogo sana. Is this the moment ulianza kukunywa pombe ama ulianza kukunywa pombe at what age?
Sasa nilianza kunywa pombe after nimezaa. Sasa nikashikwa na depression Titus, niko na mtoto mdogo, sina kazi, mamangu ndio huyo amenikataa nisaidii. Yaani yeye alikuwa ananiambia nyumba ndo amenipea pekee kwa kulala. Chakula nijishughulikie, nguo za mtoto nijishughulikie. Titus, ilikuwa inafika hadi ya point mtoto wangu anagonjeka na mamangu hakuna kitu anaweza fanya. Ananiambia nitafute mwenye alinizalisha.
Pole. So hapa kwa beshte yako, juu uko into depression, beshte yako alikuweka for how long na kutoka ulikuwa unatoka sasa unaenda wapi ama ulianzia life wapi?
Sasa venye huyo beshte yangu aliniweka for hiyo one month. Sasa unajua bado nilikuwa bado sijarudisha hiyo nguvu, lazima nirudishe hiyo damu nimemwaga. Sasa alikuwa tu beshte mpoa akanishughulikia for one month. Sasa venye nilirudisha nguvu, mtoto naona tena anaendelea tu kugrow. Kaamua pia mimi sitarudi kushinda nimekaa chini. Nilikuwa naenda nikipewa kibarua, naenda nalalisha mtoto mahali chini, namtandikia, nafanya kazi, nikimaliza narudi kwa nyumba. Sasa ilifika mahali nikaona ni mzigo. Sasa pia akapata mtu, ikakuwa sawa atakuwa anakaa na yeye.
Sasa chali yake.
Yeah. Sasa nikaona siwezi kaa hapa tena na mtu na mtu wake, nitakuwa mzigo, ikabidi tu tena nirudi kwa mokoro.
We, ehe.
Sasa nilikuwa kwa mokoro hiyo time alikuwa ameenda, sijui hata alikuwa ameenda wapi, lakini nilikuwa na key yangu. So nile nikafungua nyumba nikakaa. Titus, nilikuwa nakaa hadi siku 3 sijakula na nanyonyesha. Nakunywa tu maji naomba Mungu. Juu ni ile hata ukitafuta kibarua saa zingine zinakosa. Unaenda tu unaomba mtu kitu lazima akutumie vibanda wakusaidie. Wengine wanakutukana.
Hizi siku zote zenye unakaa mam na yeye saa yako wapi? Juu umerudi home, I'm sure maybe alikuwa anarudi ama yeye sasa akitoka ametoka.
Titus, mamangu alikuwa anaenda even for one month na hutamuona. Hata ukimpigia simu hakuna pesa atakutumia.
We. Hakuwahi kuintroduce hata kwa watu wa familia, maybe familia yao kidogo, ma uncles, ma aunties, watu wake maybe.
Sasa mimi alikuja kunijulisha kwa watu after nikiwa I think 17 years. Lakini tena watu waliintroduce nao si watu yani walinipenda. Yani wanaona mimi si damu yao, like wanakumistreat vibaya. Kuna bado huko siwezi kaa, ikabidi tu nikae huko. Sasa kitu nilikuwa naogopa ni huku kwa mkoro wangu kwenye nakaa, bado kuna machali walikuwa wanakuja kumtafuta, au wenye walikuwa wanakuja
Wanakuja mpaka kejani.
Kumwangalia.
Ehe, wakimkosa
Wakimkosa anaenda, kuna wenye walikuwa wazuri wanakuja wananiachia hadi kaa ni 500, 200. Lakini sasa kuna wengine walikuwa wanakuja wanakaa ni kama wanataka kutake advantage yangu, yaani akitaka kunipea do lazima tulale na yeye.
and ulikuwa unafanya
Titus, kuna zenye nilikuwa naitikia, nikiona mtu ananipea do poa naitikia tu. Juu sina otherwise, nyumba nimeachiwa ni mimi nitalipa, ameenda, mtu anataka diaper, mtu saa zingine amegonjeka Titus. Yaani unabidi tu naitikia ukiona panatoka do poa.
hiyo time uko na miezi ngapi after kuzaa hii yote ikifanyika?
Sasa tuseme ni hiyo one month nimekaa kwa 2 months, one month ya kwanza ya kunihuhiria, hiyo 2 months nimerudi saa kwetu mwezi mtoto akiwa na miezi 3. Bado kalikuwa kadogo.
We, na hii time yote mwanaume ashtuki ukimwambia mazee, nimepata mtoi juzi, mwanaume ashtuki.
Nikata mwingine akikwambia alimepata mtoi atakuuliza ama ni wake. Atakuuliza ama wewe unataka doa ama unataka kushughulia kuzaa mtoi juzi. Titus mtu akuja kwambia mwende shot moja na dhao. Itabidi tu nimeitikia juu naona hiyo dhao itanisaidia. Nichukue punch, nipe mtu wa nyumba kabla nimtafutie hizo zingine. 500 nifanye shopping kidogo, nibuyie mtu hata diaper. Nilikuwa tu naitikia.
We, pole. So mtoi akiendelea kugrow, ulikuja kujipata aje juu still hapo hii time bado ulikuwa unakunywa pombe?
Bado nilikuwa nakunywa bado na huo mtoto.
Ukikunywa pombe ilikuwa inakusaidiaje mama?
Sasa nilia nikikaa chini Titus nashikwa na stress. Napata hadi nimekaa kwa nyumba. Yaani ilifika hadi ya point nikaanza kuchukia huo mtoto. Alikuwa analia namwangalia hivi. Juu naona tena ni kama amekuja kunifungia maisha yangu. Amekuja tena kunihangaisha zaidi ya venye nilikuwa nahangaika. Kafika mahali nikaona hata nikichukia mtoto na ni wangu. Labda mtoto ndo atakuwa baraka, ndo atakuja kunitoa kwa shida siku moja. Kabidi tu nimeitikia naenda na hustle. Sasa venye aligrow akagrow akafikisha 6 months. Kabidi nimemwachia matiti.
Eh? At 6 months.
Yeah.
Mbona unakaachisha matiti?
Sasa Titus niliona mtoto sasa ashaanza kuwa mkubwa anaanza kukula. Sasa nilikuwa naenda namwachia mtu, mimi naingia ingia kutafuta do. Narudi hata asubuhi.
Hii sasa kuingia ingia umeanza kuingia street.
Yeah.
Ehe. Tuambie nani sasa alikuja kukuintroduce street ama ulijuaje maisha ya street sasa? Na street ulikuwa unafanyaje?
Niko
Ni calls unapata za wasee? Because you look beautiful and I know kila mtu maybe alikuwa anakupambania kuingia pale kwa street.
yeah. So kuna dem fulani bado tulikuwa tunakaa tu kijiji moja. Akakuja nikamuuliza, yani anitafutie kazi, akaniambia sasa kazi si kutafuta. Kuja nikupeleke mahali utakuwa unapata do, wewe unacheza tu kiwewe. Nikamwambia iko sawa. Kapatanga mkoro fulani ananiangalilia mtoi, nampea so. Bora tu namwachia chakula, kama ni unga nampelekea unga ya uji, yani yeye atampikia. Sasa nikikuja the next day ndo nitampea do. Sasa huyu dem siku moja akakujanga akaniambia tuende tao. Tukaendanga. Tukaendanga place fulani West, bar fulani ilikuwa inajaa wazungu na ma lesbians. Yeye akaniambia wewe tukiingia hapa, si uko na sina kubuyia drink. Wewe utajua tu venye utaseduce mwanaume, wewe ukienda naye umwambie tu dopo unadai. Nikamwambia ni sawa. Titus mimi nikiendanga hakuna kitu najua kuhusu streets. Sijui mtu anaanzanga wapi.
Yeah. Mara yako ya kwanza.
Niliendanga tu nikakaa chini na soda yangu nikaanza kukunywa. Kwa kuja mzungu mmoja akanisalimia. Akaniambia ukisalimiwa na mtu usinyamaze, mjibu.
Oh, alikuwa ameshakuambia.
Yeye alikuwa ashaniambia ukiona mtu amekuja karibu na wewe muongeleshe. Sasa huo mzungu akakujanga Titus, tukaongea. Nikaona yenyewe ni kama amekuja kunichangeia life. Juu
Kwani alikuja kukuambia nini? Mkiongea mlikuwa mnaongea nini?
sasa ni ile amekuja nimempea mashida zangu, akaniambia anaweza nisaidia hata bila kulala na mimi.
Ah.
Nikaona yenyewe Mungu amenisaidia Titus, lakini kenye alikuja kunifanyia baadaye sikuamini macho yangu. So after sasa tuko kwa bar tukaongea ongea, akaitisha drinks, akaniambia tuende kwa room tuongee zaidi juu bado masaa inasonga. Alikuwa na gari. Si tukaingia gari, tukaingia wazungu wengine wawili. Akaniambia hao ni mabeshte wake, anaenda akiwa drop kila mtu aende shughuli zake. Mimi nikasema ni sawa.
So hapo mnaenda naye home.
Yeah. Sasa naenda akiwa dropping, akasema ni sawa. Titus mimi tukafika kwa room. Wakaingia wote watatu. Nikamuuliza, si ulikuwa umeniambia mabeshte wako wanaenda, si tubaki na wewe? Akaniambia hapana, hakuna kitu watakufanya, wamekuja kufanya shughuli zingine zao. Mimi hata sikushughulika, mimi niko hapa juu ya do, naona yenyewe nitapata do poa, nitapata hadi pesa nibaie mtu wangu hata kile kidaipa kikubwa, nimbaie hata tunguo.
Wow.
Sasa ni ile niko na furaha naambia tu Mungu, nisaidie kuende tu venye nadai.
Leo nikumbuke.
Eh. Sita si tukaingia kwa room, wakachukua drinks, walikuwa hadi na shisha, mimi sijaitumia shisha maisha yangu. Wakaniintroduce, nikajipata nishatumia. Sasa ni ile akaniambia tulale na yeye alafu atanipea do.
So hapo kwa room bado mnapiga sherehe kidogo.
Eh, tunaendelea na sherehe kidogo juu ako na drinks, nini nini.
Na hawa mabeshte wake anakuambiaje kuwahusu?
Sasa yeye kwanza ndo anaongea na mimi, nikimuuliza mambo ya mabeshte ya hata ashughuliki.
Mabeshte wake sasa hivi wanafanya nini?
Wako tu pia wanaendelea wanakunywa drinks.
Wewe ndio dem peke yake.
Mi ndo dem peke yake kwa wanaume watatu. Tukaenda kwa room, tukaingia kwa bedroom. Si mimi najua Titus nafanya shughuli na mtu mmoja. Walikuja wote watatu.
Eh?
Akaniambia mimi nataka tuende threesome na tukienda hiyo threesome tunakupea 10K.
Ui. Ui.
At first nilikuwa shocked. Juu unapata mtu Titus huwa anakuambia kukule mbele, mwingine anakuambia kukule nyuma. So una imagine ukiwekwa hizo vitu mbili at the same time. Nikamuonesha hapana, mi hata kaa ni hiyo do acha ikae, mi nifungulie niende tu kwetu, nitajua venye nitapata fare ya kuenda.
Yeah. Sina tamaa na hiyo doo.
Eh, yani ila nikakosa hiyo psych. Nikamwambia we fanya aje, we nifungulie mi niende. Kaniambia hapo ukishaingia hakuna kutoka. Yaani nikaanza kutense Titus, ni mali hata ukipiga nduru hakuna mtu anaweza kusaidia. Kakuja akaniambia niitikie, hata nikataka anaweza nipea hata kimbao. Wataongezea do.
Sa hiyo roho yako iko wapi?
Titus, miro yangu inagonga. Naona yani nimekuja yani ni dedi niachie mtoto wangu. Juu hapa niliona hata nikaa kifo. Sana piga hesabu hizo vitu naekwa. Kafika mahali Titus akaniambia atanipea 30K.
We, 30K.
Sasa venye aliniambia atanipea 30K, akili sasa ikabadilika. Nikaona tena hiyo do nikipewa inaweza nisaidia na mbali sana kulingana na penye niko. Nikaitikia Titus. Wa kwanza alikuja akanitoa nguo, akaniambia nimnyonye. Titus, mimi kitu sijaifanya. Nikaitikia. Hao wengine, mwingine ananilamba huku chini na mwingine ananiweka kidole huku nyuma. Sasa wote wako on the same time, kila mtu anataka kushikashike.
Na wote wametoa nguo.
Wote wametoa nguo. Juu nilikuwa nimekata, walinirarua hizo nguo, dress nilikuwa nimevaa wakakata mara mbili. Sasa ikabidi tu, yani ni ile tu nashindwa, nini wananifanyia. Mmoja akakuja akaniingia mbele, mwingine akakuja akaniingia nyuma ananiweka vidole, mwingine anakuweka hiyo kitu yake hadi kwa mdomo. Yani ni kaa rape, si ati ni kitu, yani ishaka si kitu mmeagree, nikawa wanakufanyia abuse. Titus, mimi nikaitikia, nikafanywa mambo, nikafanywa mbaya. Titus, ili last karibu for 3 hours.
How long?
Juu watu ni watatu
Na lazima wasatisfy wote.
na lazima wote wamwage.
Na
Hakuna mtu anataka kutoka hapo kaja mwaga.
wanatumia protection.
Hawatumii. Hiyo hata ndio ilikuwa kitu ilinishock. Waliniambia they don't use condom.
Wakati unaona wanakuingia hivi, kwa akili yako nini, picha gani ilikuwa inapita?
Titus, mimi hata nilifunga macho, nikajishika masikio, nikaamua acha tu Mungu anifanye nisisikize. Wafanye tu kenye wanafanya, wamalize wame wanipe do niende home. Yaani hadi nilikuwa nalia, nauliza sasa ni shida gani nimejiletea. Juu obviously mimi venye walinifanyia mimi sikuwa na expect nitatoka hapo nikiwa uhai Titus. Ile walinifanyia vitu hadi nikaishiwa na nguvu, nikakaa ni kama maiti. Yaani hata siwezi jipindua. Titus, na ukiamini nilifanyia hizo vitu zote na hata sikutoka hadi na bob.
Ah?
They didn't give me anything.
Wakati walimaliza wanavaa nguo, wame make sure wamekuacha ukiwa totally umeisha nguvu. Walikuambiaje?
Titus, saa venye walimaliza, huyu saa mwenye tulikuwa tumeongea naye tukiwa kwa bar, akaniambia acha tubaki na wewe, ni mimi nakupea hiyo do, acha mabeshte wangu waende juu wanaenda kazi, ni mimi nitabaki nikikusort. Kumbe sijui washapanga watoke mmoja mmoja. Hao wawili wenye wametoka, Titus mimi nimebaki hata nguo ya kuvaa sina, washanirarulia nguo. Huwa akaniambia ni mimi nabaki na wewe na tunatokanisha, niende nikutolee do nikupee, juu hata sikuwa na tenje anaweza nitumia, sikuwa na tenje. Sasa Titus niko na yenyewe basi iko sawa, kama amesema ataenda nitolee iko fine.
Yes.
Akaniambia acha aende achukue kitu kwa, acha aende achukue koti fulani kwa gari, dust coat, akuje anipee nivae. Ndo tutoke aende anibaie nini nguo ya kuvaa. Titus, hivyo ndo niliachwa kwa room peke yangu.
Be serious.
Hivyo ndo niliachwa kwa room peke yangu Titus, bila kitu. Sina nguo, kenye iko ni towel.
Yes.
Nilitoka na hiyo towel nikiwa nimejifunga. Nikilia juu bado ile chungu nasikia huku chini Titus. Kila mahali nimefinywa, nasikia yani uchungu, sina nguvu, natetemeka, sijakula kitu, ni ile pombe tu tumekunywa. Ile time nikitoka nikapatananga na dem. Kamuelezea venye kumeenda. Dem akaniambia mimi nitakusaidia, twende nikupe nguo ya kuvaa.
Kwambia mimi ukinipea nguo mimi hata usinipee hata chakula, hiyo chakula nipee nibebe nipelekee mtoto. Kaniambia mtoto wako kwa hall, nikamwambia kwa 6 months.
Oh. Mm.
Kaniuliza mbona umeingia kwa street kwa mdogo? Nikamwambia ni kwa otherwise. Dem akaniambianga acha tu anisaidie penye anaweza, akanipeanga thao 2.
Wow. Huyo dem mahali yako kama na coach, may God bless her.
Mungu ambariki.
Mungu ambariki.
Nikaona huyu amenisaidia yenyewe, Mungu ametuma malaika anisaidie.
Mm.
Kaenda akanipea nguo, akanipea chakula, akanipea chai, nikaoga.
Mm-hmm.
Yaani Titus nili hadi nikioga na washwa.
Mm.
Nasikia uchungu kabisa. Hadi nikioga nalia machozi juu ule uchungu nasikia.
Na ulijaribu kumuexplain ukamwambia, hey, manze, mimi nimefanyiwa unyama hapa ndani. Juu obvious kesi kama hiyo huwezi peleka polisi kitu ya kwanza. Juu mlikuwa into agreement.
Titus mi hakuna kitu nilimuexplainia, nilimwambia tu nimeenda kwa room nikamess, mtu akanitoka.
Hukutaka kumwambia, hey, manze, mimi hapa kuko hivi.
Sikutaka kumuelezea Titus juu bado naona ile kitu nikiambia mtu nikae ni kujiaibisha. Yaani hadi nikioga na scream ananiuliza nini, namwambia hakuna. Juu ule uchungu nasikia.
Yes.
Nalia hadi machozi kama mtoto juu ule uchungu nasikia. Titus hadi kukaa chini hivi ilikuwa shida.
Did you seek medication maybe wakati ulitoka?
Yeah, so after nimekuja venye alinipea hiyo thao 2 nilikuja tu direct home. Hata sikuenda kutafuta mtoto kwanza. Nilienda nikatafuta ule dem. Nikamuelezea vitu nimefanyiwa, nikamwambia nipeleke tu hosi kwenye mlikuwa mmenipeleka, wanipe madawa before nishikwe na magonjwa.
Ehe, mkaenda.
Kanipeleka, nikienda nikapewa ma preps. Alafu unajua bado hiyo time sikuwa na safety ya kuzuia nisipate ball.
Ehe, ehe.
So naona bado naona tena nishaingiwa na mimba ingine.
Mhm.
Kwambia tu nipe dawa inaweza zuia hiyo ball isikuwe imeingia. Daktari akaniambia nataka kufanya abortion. Kwambia si ati nafanya abortion, ni mtoto niko naye ako 6 months. Sina mtu nategemea, nikipata mwingine alafu. Kwambia tu nipe madawa zitanisaidia,
Mm.
akanipea dawa za kumeza for 1 month. Mimi nikarudi nikapata ule mkoro, nikampea do, nikachukua mtoi nikarudi.
Mm.
Kurudi home nikapata mkoro amekuja.
Ehe.
Nikampata tu na mwanaume kwa nyumba.
We.
Sasa hiyo siku Titus nili hata sikuwa na nguvu ya kuacha venye nimezoea kuacha kwa nyumba natoka nje. Sikuwa na hiyo nguvu juu ya venye nilikuwa nasikia. Nilienda nikakaa chini nalia tu. Yaani hadi mtoto analia namuangalia.
Mkuru naye haizi shughulika kuweza kuuliza, manze leo kwani iko nini, mbona unakaa hivi?
Sasa time nilienda nilibuyia mtoto vitu. Sasa venye niliingia mkoro wangu akaona yenyewe huyu dem ako na do. Sasa nilia anaanza kunitukana akiniitisha pesa na mimi sina pesa. Nikamwambia mimi sina pesa, pesa nimepata nimebuyia mtoto wangu diaper na chakula.
Mm.
Kaanza kuniambia yaani kazi yako ni kuenda kukuliwa na wanaume na hulipwi, ushajifanya malaya.
Mm.
Ni ile tu simuongeleshi.
Mm. Mhm.
Yaani naona tena nikianza kujibishana naye na kuna kitu inanisumbua ndani yangu, nda feel guilty na naweza jifanya mbaya.
Wow. Hiyo ndio vizuri mtu kukuwa very very careful in terms of talking to your parent. Maybe ungeongea vibaya pia angekuongelesha vibaya.
Titus na mimi kitu funny, mama hizo vitu zote mamangu ameishi kunifanyia, mimi sijaitoka kaa nimemjibisha. Juu bado nampea heshima kama mamangu.
Wow.
Juu mimi sijui mamangu mzazi, mimi najua ndo mamangu. Hata watu wakisema aliniokota iko tu sawa, lakini huo ndo amenilea, huo ndo alifanya nikajijua.
Mm. Yes.
Isipokuwa ni yeye ningekuwa hata singekuwa hata najulikana.
Ungekuwa true, true. Wow. I like it.
Na bado nampenda.
I like it.
Hata nasemanga hata ile siku Mungu atanisaidia, sitawahi msahau.
Mm. Mm. Wow. Yaani urudishe tu ile heshima pia alikutoa kwa mtaro mpaka hapa mahali umefika.
Yeah, sitawahi msahau. Yeah.
It's God, eh? So ndio ulikuwa unatueleza uko hapa unasikia uchungu, mtoto analia, madhe pia naye amekaa tena na wasee wake. So meaning madhe alikuwa analeta majamaa kwa nyumba, ndio kama huko ndio kama
Yes, yeye ndo alikuwa anawaleta. Juu alikuwa anaona hii ndo chali anaenda kulipa lodging apewe.
aha, asilipe lojo.
Kuliko chali alipe lodging na muongeze hiyo do juu.
Aha, so home ndio kila kitu.
Home ndo kila kitu.
Sorry to ask, walikuwa ni nyumba yenu ilikuwa kiasi gani? Ni single one bedroom mahali penye umejificha ama ni
Ilikuwa tu kwa nyumba kamoja kalikuwa kametoshea kitanda moja na kiti na meza.
wakati wanafanya hili tendo uko wapi?
Titus, mamangu alikuwa anafanya hadi hizo mambo mbele yangu, sikudanganyi. Hakuwa ananiogopa hata. Ataenda aruke kwa kitanda avute tu curtain hivyo. Obviously utasikia masauti. Unashikwa na aibu unatoka tu.
Hapa amekuja, wewe unasikia uchungu, mtoi analia, nini unafikiria kwa kichwa yako? Nini inachapa kwa kichwa yako?
Mimi sasa hiyo hata akili iko mbali. Yaani hadi masauti zao sisikizi. Hiyo time hata nile angeniambia nitoke nje singetoka Titus, juu ya vile nilikuwa nasikia. Yaani hiyo siku niliamua hata kama mtafanya shughuli yenu nyinyi fanyeni. Sitoki.
Raundi sitoki.
Sitoki. Then Titus, mimi nilikuwa nalala kwa kiti. Kiti ilikuwa na pillow mbili na inafaa kuwa na pillow tatu. Au huko mbele naeka manguo mahali mtoto anaweza lala vizuri. Juu bado nilikuwa naogopa kulalisha mtoto wangu kwa ile kitanda. Kila mwanaume anakuja na mtoto ni mdogo. Naweza patwa na magonjwa.
Oh no. Da. I'm sorry mama. It will be well, okay? Mm. Okay, so ulikuja ukapona?
Nilikuja nikapona after nimepewa hizo madawa, lakini nilikaa.
Mm.
Juu naona bado venye nilizaa, niliraruka na nikashonwa. So the time watu walinifanyia hiyo kitu nikaa tena niliraruka.
Aha.
Yeah, nikaa bado tena iliraruka.
So ilichukua time.
Ikakuwa tena kidonda. Sasa nilikuwa nakalia maji ya chumvi daily. Na bado Titus usiamini, hata nikiwa hivyo na uchungu zangu, nilikuwa nafanya tu hiyo shughuli.
Eh?
Yaani navumilia tu uchungu. Nilikuwa nafika point Titus naenda na kunywa, nikienda kufanya kitu sijielewi. Kuavoid kusikia huyo uchungu, navumilia tu. Juu hata ukikaa hapo Titus, mtoto ndo huyo. Sina chakula, nanyonyesha, sina nini, diaper nataka.
Unakunywa
Nakunywa Titus vibaya sana. Ile hata ukinifanyia kitu na niko na uchungu, sitai feel, nita feel after some nimerudi sober.
na huko still bado kidonda haijapona,
Sijapona Titus.
na mwanaume atakuingia hivyo
Oh, yani wanaume, yani kuna wanaume waliumbwa na roho ingine ya utu.
eh?
Yaani hata siwezi pata na mwanaume umueleze mashida zako aone venye unakaa, amue tu kusaidia bila kufanyia tendo mbaya. Lazima akufanyie kitu ndo akupe do. Na ukipatana hata na mtu yani mtu atakufanyia kitu, atakupea do na asikufanyie kitu, walikuwa wachache sana.
Mm. Da. Sasa je, kidonda ingali haijapona na still bado unaenda na wanaume wengine, huko unapata infections?
Sasa ni ile Titus naona niko na zile dawa. So hata nikifanya tena nimeze dawa na sitashikwa na infections.
Aha. Hizi dawa zilikuwa zinasaidia sana.
Eh.
We, how long ulikaa street how long?
Titus nilikaa hadi mtoto wangu akafikisha mwaka.
Ehe.
So after amefikisha mwaka, bado nang'ang'ana tu na life. Sasa hapo nikaona amegrow. Hadi kanaanza kutembea, kanatambaa. Ilifika mahali nikaongea tu na mkoro wangu fiti. Kamwambia wewe niangaliliange tu mtoi nitafute do. Juu siwezi sikuwa nateseka na uko hapa.
Mm.
Wewe nikipata tu do yoyote ndakuwa nakuwekea.
Msikizane tu sasa. Mm.
Wewe ni bora tu niangalilie mtoi poa. Yaani kabla itikie ilikuwa ngumu. Kafika mahali akaitikia Titus. So after nimeenda shughuli zangu, nafika mahali napigiwa simu naambiwa mamangu anaonekana na mtoto saa 8 usiku na ni mtoto wa msichana amembeba kama amelewa. Titus, na unajua coach ni wapi? Huko watu watakangi kujua. Kuwa mtoto ama ukuwa nani watakurape. Sasa nilikuwa napiga hesabu mamangu aende apatane na watu wabaya. Watamshika yeye plus mtoto wangu. Sasa tena nikaanza kushikwa na stress Titus, nikaacha sasa hata kuenda sasa nikatulia.
Ulee mtoto wako.
Eh. Sasa kenye ilifanya nikajishikilia, nilipatanga mkoro fulani. Alikuwa ananipea kibaru ya kufua mara mbili kwa wiki. Alikuwa ananilipa dopo na ananipea hadi chakula. Kwa naenda ananipea shopping, ananipea nguo za mtoto, pia mimi ananipea nguo za kuvaa. Alinisaidia. Kafika mahali nikaeka kakibanda.
Kaanza kuuza tu sukuma.
Wow.
Juu hiyo ndo huyo mkoro alikuwa ananipea ilinisaidia.
Mm.
Kaanza kusave kidogo napata nalipa juu nyumba sasa ilibaki ni kaa yangu ni mimi nalipa, mamangu halipi.
Mhm. Mhm. Yeah. Good thing.
Nikiweka kibanda, ni ile tu nang'ang'ana na mtoto. Asubuhi naenda namwachia huyo mkoro, nakimbia soko na buy vitu.
Wow.
Akikuja nitamweka tu hapo chini atambae nikifanya tu kazi yangu.
Mhm.
Nikaendelea kufanya, nikafanya, nikafanya. Nilifanya karibu a year. Juu nilipata watu wananisupport.
Mm.
Yaani watu wananibaia, si ati mtu anakuja na sasa mimi kenye sikuwa nafanya ni kukopeshana.
Yeah, urafiki hakuna.
Singekukopesha.
Mhm.
Nilikuwa nafanya tu kazi, kama utanilipa achana nayo.
Mhm. Mhm.
Enda pengine. Nikafanya, nikafanya. Siwezi sema haikuwa inanipea do, ilikuwa inanipea do poa. Sasa hadi nikakuwa life yangu nikaa imechange.
Wow.
Sasa penye nilikuwa nimeweka kibanda, sasa mtoto wangu ashafikisha miaka 2. Kwa kuja tena coach, kakuwa tena kuna bomolewa. Sasa penye nilikuwa nimeweka kibanda, pakuja pakabomolewa Titus. Sasa tena nikauliza Mungu, tena umenifanyaje? Hiyo time nilikuwa bado na stock. So stock ilibidi nichukue niweke kwa nyumba. Titus vitu mingi ziliharibikia kwa nyumba, juu kaa ni nyanya. Nimebuy nyanya za 200, huwezi pika nazo siku moja. Bado kulikuwa na wale makastoma wanakuja wanabuy tu nikiwa home. Sasa tena life tena ikakuwa ngumu tena sana. Sasa ikabidi tu nirudi kule kule tu kwa street.
Tena yaye.
Ikabidi tu nirudi huko huko Titus.
Kazi imeharibika, kibanda haifanyiki, kuuzia kwa nyumba haiwezi. Tena ni wapi?
Huko tu.
Hehe, sahii sasa raundi unarudi wapi? Unaenda kufanya nini? Juu obvious umekaa kaa vitu zimechange, vitu si kama venye zilikuwa.
Titus venye nilirudi kulikuwa kugumu. Nilikuwa naenda hata unapata naenda na narudi tu hivyo, nimetumia fare na nitarudi bila hadi bob.
Na by the way, hii time ambao uliweka kibanda, ulirudi ukaacha pombe ama uliendelea na pombe?
Sasa after nimeweka kibanda niliacha kukunywa. Nika concentrate sasa na kazi na mtoto. Nilikuwa nisha reform hapo.
Yes.
Sasa venye tena palibomolewa tena nikaanza tena kushikwa na stress. Kaka hadi nikaa mtu ameshikwa na depression, yaani nishadi changanyikiwa. Titus ilifika mahali hadi nilikuwa nimechukua kisu nijidunge na nidunge mtoto wangu.
Why?
Yaani lile Titus unaona life imechange, mzazi mwenye ulikuwa unategemea ndo huyo, hauna baba, baba ya mtoto ndo huyo alikufa, watu wao hata hawakusaidii. Yaani ilifikanga mahali nikajifungia kwa nyumba. Kachukua kisu. Yaani Titus kwenda kuinua hivi kudunga mtoto, kisu ilikwamia tu hapa. Kasikia Mungu ameniongelesha akaniambia nisifanye hivyo. Sasa hata nikijaribu kufanya hivyo maisha yangu ndio itakuwa mbaya zaidi. Juu ni kitu Mungu hatawahi nisamehea.
Mm.
Juu nimechukua malaika wa Mungu na bado nikachukua maisha yangu. Tena nikakaa chini nikaona, tena nikijiua, nitakuwa nimesaidikana. Tena si ati nikijiua maisha yangu itachange, nitapotelea, mtu wangu apotelee na nisahaulike. Kaona tena hapana haifai. Tena saa venye saa nilirudi street tena kwa kugumu. Unaenda unarudi hata bila kumi. Sasa nikarudi tu area nikaanza kufanya kazi ya kuosha magunia huko Rowe. Tena hapo Titus unaona tena ni unashika uchafu, unagonjeka, lakini bado ni ile unajikaza, juu huna kitu unaweza fanya. Yaani hata Titus mtu angeniambia niende nimuoshe vyombo anipe hata mbao, ningefanya.
Hii alama ambayo uko nayo kwa uso, unasema ni ya juzi kabisa, ingali fresh. What happened?
Titus sasa hiyo juzi niko na mtoto, ndo mtoto wangu anaelekea miaka 5 hajaingia shule.
Mtoto hajaingia shule mpaka saa hii?
Hajaingia shule Titus, hadi wa saa hii.
Are you sure?
I swear to the living God, hajaiona shule na macho.
5 years. How do you feel ukiona mtoto wako hayuko shule?
Titus na feel guilty lakini hakuna kitu naweza fanya, sina hiyo uwezo.
I'm sure today your kid is going to school. We will not leave this.
In Jesus name, amen.
Your kid will go to school. Mtoto wako atasoma.
Yaani hadi mtoto wangu anaona watoto wakienda shule ananiambia, "Mama, mimi nitaenda shule lini?" Yaani mtoto wangu ako na ile courage ya masomo hadi ananiambia nimbaie kitabu na pencil anaandikia tu kwa nyumba.
Unapata hadi sometimes mtoto anahepa home, anaenda shule kushinda na watoto.
What?
Sasa kuna shule fulani iko tu hapo area, huyu mwalimu yani hukuwa tu mpoa. Time mtoto anaenda shule anaitikia tu aingie class.
Okay, let's go back to the story. Tupea story ya hii alama.
So hii juzi Titus, hiyo saa mtoto wangu alikuwa amegonjeka. So nile nataka do ya hosi. Titus sina pesa. Mamangu sasa hata saa hii ndo anakunywa vibaya tena sana.
So bado tunangoja hii story.
So hii after nimefungua nyumba nikapelekea beshte yangu mtoto, nikamwambia wewe kaa na huyu mtoi, sasa niende nione kama nitapata hata za nyumba, nifunguliwe hata hao. Mimi nikaenda tu kwa street Titus. Yaani kitu hata nilikuwa nimesahau kufanya. Nikaenda tukapatana tu na Chali. Hakuwa mzee hivi lakini alikuwa anakaa tu chali fulani, chali mahuru. Lakini alikuwa chali smarter. Tukaenda tukaongea naye nikampea mashida zangu. Kaniambia ni sawa, akanisikiza, akaniambia ni sawa, wewe tuende. Mimi nitakupea kenye niko nayo. Wewe bora tu tusikizane. Titus tukaelewana the whole night. Kaniambia ataka kulala na mimi siku mzima.
Yes.
Akaniuliza naweza mlipishaje. Nikamwambia mimi ukinipea thao 3 iko sawa. Kaniambia iko sawa, nitakuongezea hata thao ya juu nikupe zikiwa thao 4. Niko na Titus yenyewe Mungu tena amenikumbuka. Kwa hata hii do hata nikipewa naenda kaa nimelipa nyumba, nifanye shopping, bei mtoi wangu dawa. Lakini Titus kenye ilifanyika sikuwa na expect. Tulienda na Chali, Chali akalala na mimi, akalala na mimi. Hakuna shimo hakuniingia Titus. Hakuna kitu hakunifanya. Na the funny thing alinipeleka hadi kwake kwa nyumba.
Tunaongelea story ya siku ngapi?
Like 4 days ago. So unaona hii alama bado ni mbichi. Hadi huku mapua.
Yes.
Tukaenda tukaelewana tuende kwake. Nikamwambia ni sawa. Tukaenda. Yaani tukaanza shughuli vizuri. Ilifika mahali akaanza kutaka kuniingia nyuma, nikamwambia hapana, mimi tulikuwa tumeongea kitu kaa hiyo. Kaniambia wewe si unataka do? Nikamwambia eh. Kaniambia mimi niko sure nakupea hiyo do, si ati nakunyang'anya. Wewe tufanye tu shughuli, asubuhi ikifika mimi nakupea do yako ingie ingie. Ingie ingie, mimi nikamwambia ni sawa. Titus akanifanyia vitu kuniweka hadi vidole huku nyuma. Yaani hadi huku mbele ananiweka kidole at the same time na bado ananiweka kitu yake. So tukalala na yeye, asubuhi ikafika. Nikamwambia nisaidie maji ya kuoga, akanipea, mimi nikaenda nikaoga. Sasa mimi Titus, mimi hesabu yangu yenye napiga ni niende nioge, nikuje nipe do mimi niende. Titus kuitisha chali pesa alinipiga vita. Titus alinipiga vita na akanifukuza. Nikaona hata nikikatalia hapa nipe do na ashaniumiza. Haina haja nikae hapa mtu aniue juu ya kitu hakuna. Acha tu kama amenitumia vibaya iko tu sawa. Mungu atanilipishe. Titus hivi ndo nilifanywa nikiexpect nitapata pesa ya nyumba. Hadi huku nimefura. Mwili bado niko na maumivu.
I'm sorry sana mama. Itakuwa sawa. Sawa. Ya, jikaze. Chenye nimefurahia ni yani umeyaona mpaka uko strong hata mtu hawezi jua. It's okay. So as we speak now, watu wangu wanakuwatch. Unataka tukusaidie wapi?
Mi Titus, Mungu akafanya fungua tu njia. Kwanza nipate pesa ya nyumba juu hata sahii nikirudi sijui naenda kulala wapi.
Hujui unaenda wapi?
Beshte yangu alisema atakaa na mtoto juu ako na bwana. Alisema atakaa na mtoto. Sasa mimi nile Titus nikosa tu kwa kulala, naenda nakaa mahali na kesha hadi kuna kucha. Sasa unapata hata nagonjeka kuingiwa na hiyo baridi. Mi Titus naweza taka tu mnisaidie kwanza nifunguliwe nyumba. Nipeleke hata mtoto wangu shule.
Una feel sana mtoto wako aende shule?
Ya hiyo kitu yani nasikia vibaya kama mtoto wangu haendi shule.
Watu wangu, tuanze tu kuchanga as we speak. Hii ni ile yenye tunaitishanga mchango. Tuanze tu kuchanga. Yes. Let's start. Hiyo 10 bob, 20 bob, 30 bob, let's start kuchanga. Ehe. So Nimelisten kwa story yako nikapata kitu cha kwanza ambacho nimekuja kugundua na wewe ni kwamba unajielewa.
Yeah.
You are smart. That is what I can tell you. Because wakati ambao ulikuja ukapata pesa, ulifungua mpaka kibanda na ukafanya kazi kwa muda wa nia na ukaacha mpaka pombe.
Yeah.
Wakati mambo ilirudi chini tena ndio ukajikuta tena umerudi huku. Hii yote tu ni kuweza kumake sure kwamba mtoto wako anakula na wewe mwenyewe unaishi maisha mazuri.
Yeah, nafanya hiyo yote juu ya mtoto wangu.
Wewe ushaifikiria kwenda majuu?
Yeah, nishaifikiria kuenda lakini saa tena naona tena niende niachie mamangu mtoto. Sijui venye atamlea, niko mbali, sijui ama atanitesea mtoto Titus.
True, true, true. Saa hii tukasema kazi imepatikana majuu, ukimbie uende ufanye, utaenda na mtu wa kupatikana, mtu wa kukusaidia mtoto, utaenda?
Nikapata tu mtu naeza trust niachie tu mtoto nijuange tu mtoto wangu ako safe. Titus, mimi naeza enda.
Uko na ID?
Yeah.
Ni passport hauna?
Ah, sina passport.
Okay, hiyo ni yangu tu, mimi ilikuwa decision yangu, nilikuwa najaribu tu kukupea, but we mwenyewe pia mambo ya kibanda, because I felt like you're good in that. Sahii tukaamua tukuwekea kibanda urudishe. Ulikuwa unauza nini last? Ulikuwa unauza?
Kwa kibanda nilikuwa nauza sukuma, nyanya, mboga, vitunguu, nachanganisha hadi matunda.
Wow. Na zilikuwa watu walikuwa wamekutrust.
Yeah, saa after hiyo imebounce bado nimejaribu kazi ingine ya kuuza nguo za watoto.
Oh.
Naendea Gikomba nakuja nauza. Na bado ilikuwa ina nini venye tu sahii maisha imekuwa ngumu kidogo nikaacha.
But you feeling you can go back to your steps, ndio?
Yeah.
You have phone?
Yeah.
Kabla utupe nambari yako ya simu, nini ambacho umejifunza kwa story yako? Mtu ambaye ako kule nje maybe anapitia maisha kama yenye umepitia ndani, pia yeye aweze kukuwa na ile ambayo ni motisha, ama ninaweza semaje, pia yeye uweze kumencourage.
Mimi naweza ambia tu wa mademu wako nje. Life ni ngumu. Lakini we amini Mungu. Usitake kufanyiwa vitu nimefanyiwa. Juu hata ukifanyiwa hazitakusaidia. We tafuta usaidizi tu kwa watu. Hata ukiwa na stress, tafuta mtu unaweza ongea na yeye. Juu kujiwekea vitu kwa akili, hiyo ndio inafanya mtu unafanya vitu zingine hadi zieleweki. Mimi sahii Titus nashukuru Mungu juu hadi Mungu alinitoa kwa pombe. Sitaki, niliambia Mungu asinirudishe kwa maisha ya pombe.
Wow, wow, wow.
Sahii hata kenye inanisumbua tu ni nyumba na nishughulikie tu venye mtu wangu ataenda shule.
Wow. Amesema kwamba maisha ni ngumu lakini mwaminie Mungu. Stori nzito, maisha mazito. Dada yetu akiweza kutuelezea ilikuwaje. Pole sana mama, stori yako imeniguza, itakuwa sawa. Okay, tupe nambari ya simu,
Namba yangu ni 07 944 129.
rudia tena,
07 48 944 129.
majina kamili.
Charity Wacu Wairimu.
Okay. Kwa kweli hiyo ndio imekuwa safari nzito ya dada yetu. Kupitia kwa stori yake, niko sure kwamba kuna vitu pia wewe umeweza kujifunza. Kama ulishaichukua mtoto pale nje na ukaamini kwamba unaweza msaidia, asifika akiwa mkubwa uanze kumdharau, it will be so bad. Kama utamchukua, kama utamuadopt, mpende jinsi alivyo, manake atakuaminia wewe kama mzazi wake, wewe kama guardian wake, okay? Na kitu ambacho ameweza kunipendeza ni kuweza kuniambia kwamba maisha ni magumu, lakini kuna Mungu. So kwa sasa mtoto wake anahitaji kwenda shule, anahitaji kulipa nyumba. So if you're outside there na uko na uwezo wa kuweza kusimama na yeye kulipa nyumba, well and good. Kama una feel kwamba kuna kajob una feel tuende kumfungulia, well and good. Kama una feel kwamba unaweza taka maybe kuconfirm something from me, nambari yangu ya simu ni 07 48 12 45 97. Kenyan team, diaspora team. Kama kuna kitu yoyote ambao unataka kuconfirm, kama ni kupeleka mtoto shule, unataka uhakikishe kwamba mtoto ameenda shule, labda ni nyumba, unataka to make sure kwamba nyumba imelipwa, labda ni biashara, unataka to make sure kwamba biashara imefunguliwa na msichana ameweza kujisimamia, jinsi mwenyewe umeweza kusikia kwamba amekuwa mwanabiashara si mara moja, si mara mbili.
Nambari yake ya simu nimeweza kuiweka hapo. Pia ukitaka kwenda clarify anything, my number is there. Kwa kweli hizi stories zinakuwa nzito sometimes, but mi kila wakati nakuambia kwamba we listen, we hear, but we don't judge. Kama unajua unataka kuhukumu, jamani, sio kwenye hii channel. Pita tu, you watch story na upite tu, pia tutasema ni asanti uliweza kutuongezea a view. Asanteni sana wale wote ambao mmeitazama story kuanzia mwanzo, katikati na hadi tamati. Nikiwakumbusha tu niko na event pale Turkana, nitakuwa nikienda kulisha familia kama 300 hivi, na hawa watu wanahitaji chakula ambacho ni mimi saizi chenye nahitaji uweze kunisaidia sina, lakini niko na imani itapatikana. Nahitaji mahindi, nahitaji maharagwe, nahitaji mchele, nahitaji mafuta, nahitaji maziwa. Kwao hawatumii maziwa ya kawaida, is either wanatumia ile maziwa ambayo ni ya powder, ile ya kutoa kidogo, wanapika kachai. Hiyo siku ikuwe ni siku ambayo tuna celebrate na wao, na itakuwa nzuri sana kwa mchango wako ukiweza kusimama nami, ukiweza kusimama na Tales Family. Kama unapenda stori zetu, bila shaka niko sure ukiweza kusaidia hawa wengine hautafeel ugumu mahali popote. Nasema asanti sana unapojiandaa kuweza kutusupport. Mungu akubariki, Mungu akuongezee, na hadithi ya dada yetu wacha pia tuweze kusimama na yeye. Alright, asanteni sana. Make sure kwamba una subscribe, una like, una comment. Alafu story kama hii unaisha iweze kuwafikia watu wengi. Tukutane kwenye next episode. Kwa heri.